Uongo ule ule kuwadanganya wapwani, uongo ule ule kuwadanganya Waswahili, uongo ambao kwamba sasa umefunikwa nguo ya kuwa uongo huu hauna tena madhambi. Usiongee kama haliuliwezi, kama si la kweli usiliongee. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi aliulizwa, Muislamu ayazni muslim, Muislamu uzini? Asema naam, Muislamu huja kutokea bahati mbaya kazini. Ayasriq muslim, Muislamu huiba? Ndiyo, bahati mbaya Muislamu huiba. Ayakdhibu muslim, Muislamu husema uongo? Ndiyo, Muislamu la, Muislamu hasemi uongo. Muislamu la yakdhibu muslim, hasemi uongo Muislamu. Sasa wewe utafuta kura kisha utuambie uongo ule ule uliozungumzwa 2013, uongo ule ule uliozungumzwa 2007, uongo ule ule uliozungumzwa 1992, uongo ule ule. Jamani, si haki, ni madhambi. Yaani wawacheza shere jamii ya kwenu, lakini maskini ule ukweli jamii ya kwenu kuona wewe ni mpumbavu, ni mdhaifu, ni mnyonge, huna sera, huna ya kusema. Mbona wewe wawacheza shere, wao wakucheza wewe shere. Mfano swala la bandari, swala la bandari kila mtu alijua ni serikali kuu ndio ambao kwamba ameitoa bandari wakaipeleka Naivasha. Haifai Muislamu, kwa sababu kuwa wewe watafuta kura, Muislamu usimame useme kuwa tutafanya hivi na hivi juu ya bandari, na dhahiri shahiri ajulikane ni unafiki na uongo. Haifai, ni makosa. Zungumza sera nyingine Muislamu, nitaongeza mashule Mombasa, nitaongeza hazanati, nitaongeza kadhaa, lakini wajaibisha Muislamu, wajinukisha harufu chafu ambayo kwamba si harufu yako Muislamu. Almuslim la yakdhib.